To my channel. And also press this bell icon.
Kwa mimi siwezi kuongea maoni ya wenzangu, mimi nalia na uongozi, yani management nzima nalia nayo.
Shida ipo wapi katika maneno?
Shida ipo kwenye uongozi. Kwa sababu kwa nini nasema shida ipo kwenye uongozi? Uongozi naingia madarakani walituahidi kuhakikisha kulinda vikombe vyetu. Vikombe vyetu vinalindwa, sio bunduki, sio silaha yoyote, ni wachezaji wazuri kuonesha performance nzuri, kuweza kulinda vikombe vilivyokuwa vimejaa pale klabuni kwetu. Nazungumzia vikombe vitatu ambavyo ilikuwa ni kombe la ngao ya jamii, ilikuwa ni kombe la shirikisho Azam Federation, ilikuwa ni kombe la NBC. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba sasa hivi amebaki na kombe la dhuluma la ngao ya jamii. Ndio maana nasema uongozi lazima ujitathmini. Na mimi kama mwana Simba ambaye sina tawi, so kama JB anakwenda kuomba msamaha, mimi siombi msamaha, sina tawi. Viongozi tunawapa siku 7 kuanzia siku ya leo Jumatano, waachie madaraka. Mimi Sam Simba naongea, siogopi jambo lolote. Ndugu waandishi wa habari, natoa siku 7 uongozi wa Simba. Ina maana ukiongozwa na Mangungu, waachie madaraka ya Simba. Haya ni mapinduzi na watangazaji, waiachie Simba. Nina uhuru wa kuongea sehemu yoyote, ili mradi nisivunje sheria ya nchi. Simtishii kiongozi, mimi nawaomba waachie madaraka, ninatoa siku 7.
Kwani Simba kuna nini? Mpaka mnatoa siku 7.
Yep. Viongozi kwanza wanashindwa kujitathmini. Ukichukua mawazo ya kila Mtanzania ambaye ni shabiki wa Simba, analia na viongozi. Wale wachezaji tunaosema ni wabovu hawajakuja wenyewe kwa miguu pale, wameletwa na viongozi. Ukichukua maoni ya mchezaji, shabiki mmoja mmoja wa Simba, analia na wachezaji. Mimi naamini pale Simba wale wachezaji baadhi yao ni wazuri. Hauwezi ukapata wote wachezaji wote ni wabovu. Hicho kitu mimi siamini. Simba ina performance nzuri sana kwa sababu tuliona, kwa sababu mpira wa miguu mchezo wa wazi. Tuliona Simba wamecheza na Wydad Morocco. Kitu Simba walichotupa ilikuwa ni full package. Japo wanasema kwamba Mamelodi ilikuwa inajiungaunga, lakini wale ni majiant wakubwa katika bara la Afrika. Simba walienda kucheza nao, ni mistake ndogo ambayo ilikwenda kuruhusu goli dakika ya 90. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wa Simba kuna mambo ambayo yako nje, hawawezi kukaa mbele ya media hivi kuongea. Ni kosa kubwa na mikataba yao nahisi hairuhusu hivyo.
Pengine labda Samu, tukikupa nafasi ndani ya Simba uwaondoe wachezaji miongoni mwao, unadhani kina nani na kina nani ungeweza kufagia hawastahili kabisa kuwepo ndani ya wekundu wa Msimbazi?
Mimi naweza nikawa tofauti kabisa na Watanzania wengi. Mtu wa kwanza namtoa Chama. Niulize kwa nini?
Kwa nini Sam?
Yaani kirusi kikubwa Simba pale, mfumo ambao unabebwa na mchezaji Chama. Chama anabeba mfumo ambao ni wa hovyo. Hebu iangalie Real Madrid. Kiongozi mkubwa Madrid alikuwa analia na mfumo mzuri wa Madrid kipindi kile Cristiano Ronaldo yupo pale. Alitamka kwamba inahitajika nimtoe Cristiano Ronaldo, nilete watu wenye mfumo tofauti tofauti. Chama yeye, kocha anaokuja yoyote ni lazima link kwanza kwenye mfumo wa Chama. Sijui mnanifahamu jamani?
Kuelewa?
Na haki ya kuongea. Kama wewe unaona mimi naongea pumba, na wewe pia unaweza ukaomba press ukaongea. Chama, watu wengi sana wanampenda Chama, lakini hawajajua madhara ya Chama pale Simba Sports Club. Hiyo ninazungumzia kwa mchezaji mmoja mmoja. Simba pale baadhi ya wachezaji wengi natakiwa waachwe, na hili lazima watu wafanye maamuzi magumu. Mfano mzuri tukiongelea Yanga, kuna mambo maamuzi magumu yameyafanya, na sasa hivi kuna vitu wanaviona faida yake. Chama ukianza transition nyuma ya mpira, Simba wanapoanza mashambulizi, ikifika kwa Chama, Chama anaua mashambulizi yote, anataka yeye mfumo wake ndio uende kwenye mashambulizi. Mpira ule sasa hivi umeshakufa. Simba lazima wafanye usajili wa striking ya wingers ambao wanatembea. Sijui tunaelewa? Mawinga ambao wanatembea na falsafa yetu sisi ya kudominate mpira. Watu wengi wanaweza kupingana na mimi kwenye hii press ambayo mimi nafanya leo kwamba ni kwa nini Chama ni mfalme. Chama ni mchezaji mzuri. Klabu yoyote katika ukanda huu Afrika Mashariki kama sio bara la Afrika zima wanamhitaji Chama.
Lakini je, Chama anaweza kukliki kwenye vilabu vingi? Ni mtihani. Nachokuomba kama wewe ni shabiki wa Simba, ifuatilie interview na wewe unaweza ukaandika comment yako pale kulingana na haya ambayo nayoongea. Ndugu mtangazaji, wapo wachezaji wengi sana Simba wanahitajika kuipisha Simba. Ulikuwa hawana uwezo kuvaa logo ya Simba kwenda kupambana na ukubwa wa Simba ambao ulikuwa upo.
Kina nani hao?
Mimi mtu wa kwanza Fred Jobe, wale walikuwa hawastahili. Na kwa sababu gani? Na evidence ya kuongea hivyo, kocha Benchika mwenyewe haendani nao katika mifumo yao. Mchezaji mkubwa kama yule Jobe anasema kwamba yeye ameletwa pale kuja kuipambania Simba, anashindwa kwenda kucheza kwenye mechi kubwa ya National, anashindwa kwenda kucheza kwenye dabi kubwa ya Simba na Yanga. Hivi ni mchezaji umemleta kwenye mechi gani? Ya Dodoma Jiji na Mungo. Lazima tufike wakati tufanye maamuzi magumu kwenye huu uongozi. Mimi sitofumbia macho. Mangungu, kama unanifuatilia, try again mzee wangu, tunawapa siku 7. Muiachie Simba, muangalie majukumu mengine ya kufanya.
Kama ikitokea hawakujiuzuru kama ambavyo unazungumza, hawakuiachia, Sam Simba una uamuzi gani?
Hii nimetoa mimi, inatakiwa wao waipokee. Siku 7 sizipo, tuombe uhai. Wasipozipokea, mimi sina uwezo wa kukutana na Mangungu. Sijui ofisi yake, sijui anaishi wapi, lakini ninaamini hiki ninachokiongea Mangungu atakisikia. Try again atakisikia. Watu wachie Simba yetu, natoa siku 7. Siku 7 waiachie Simba. Kwani kuna biashara nyingi za kufanya Mangungu? Try again, kuna mambo mengi ya kufanya. Tumekuweka kwa katiba na sisi tutakutoa kwa nguvu.
Kwa hiyo wanachama mko tayari kuwatoa viongozi hao?
Yep, mimi nimesimama hapa, kuna baadhi ya watu nyuma wapo, ni maana kwamba mimi ninaongea hapa, tuwezi kuongea watu zaidi ya 200. Ninaongea mimi kama Sam Simba. Ninaomba Mangungu, mzee wangu try again, muiachie Simba. Zipo kazi nyingi sana za kufanya mjini hapa. Hatuhitaji siasa hapo Simba. Tunahitaji utendaji kazi ambao una uweredi. Hayo mambo mnayoyafanya hapo sisi hatuyaelewi. Kila Mtanzania yoyote ambaye anaipenda Simba anahitaji Simba ifike mbali kwenye nchi ya ahadi. Hayafanikiwi. Hatuna kikombe. Kipo kikombe cha dhuluma tumekichukua Tanga. Hivi nafikiri Tanga tumechukua kombe sisi? Hatakuwa hatuna sababu ya kuchukua ile kombe. Niulize kwa sababu gani? Hatukushinda gemu hata moja. Tulistahili kutolewa mechi na Singida mapema tu. Lakini kwa maelekezo. Mpira wetu sisi bwana ni wa maelekezo. Na hata hivi ninavyokuambia tunashindwa kufanya kitu kwa sababu uwezo wetu umeishia pale. Lakini sisi tuko pamoja na Simba, hatuwezi kuiacha Simba. Klabu yetu tunaipenda. Tunawataka viongozi barua tumemtoa kule prison kwa sababu gani sasa? Pale amekuja kuangalia nini? Kaja kuangalia magorofa mjini hapa. Apewe nafasi. Viongozi lazima walalamike, wamwambie yule kocha. Sababu kocha analalamika kwamba wachezaji hawashiki maelekezo yale anayotoa. Umri nao pia ni chachu. Saido akili yake inatamani kufanya kitu, mwili unakataa, maskini ya Mungu. Lakini tuna wachezaji, Karabaka ametupa kitu Zanzibar. Amecheza mechi gani ndugu mwandishi kama leo toka soka acheze Zanzibar? Kwa ni jambo la kutusikiliza sisi kama wana Simba, tusipopaza sauti zetu kujaribu kuongea. Hii ndio fursa yangu mimi ya kuongea na media, najua ujumbe utafika. Naipambania Simba yangu. Kuna watu wananiita mamluki, lakini Mwenyezi Mungu Subhana ndo anajua kama mimi ni nani. Mbele ya hii media naongea kwamba mimi ni shabiki wa Simba, naipenda Simba kwa asilimia zote.
Vipi labda kwa kitendo ambacho anachokifanya kocha Benchika kila mchezo, kila nyakati na kila saa anamshikilia Saido Ntibazonkiza mpaka dakika za mwisho. Pengine watu wengine wanasema Simba ni muda sasa sahihi wa kocha Benchika kuamua kufanya maamuzi magumu. Benchika na Saido Ntibazonkiza, kuna nini hapa?
Ndio maana nasemaje, kabla sijajibu swali lako nirudi kidogo nyuma kwenye kocha wetu Robertinho. Robertinho alikuja na mikakati yake. Alikuja na mikakati yake kwenye kuitaka kuitengeneza Simba Sports Club. Mechi ya Simba na Mbeya City, Robertinho akalimuona kabisa Chama hayupo kwenye fomu. Kuna mtu ambaye naweza nikamuingiza pale akaenda kunibadilishia matokeo. Wachezaji ni binadamu, anaweza akalala tofauti na vile unavyomjua wewe. Robertinho akafanya sababu ya kumtoa ambaye Chama alitoa assist ile mechi. Muda huo dakika 35 kipindi cha kwanza akamtoa Chama. Watu walitukana sana, watu waliongea sana. Baada ya pale management, kocha akakaa na management akaambia, wewe hawa mashabiki wanamhitaji Chama, Chama ndio roho yao, nenda nao kama wanavyotaka. Chama yeye ndo alikuja kutufelisha mechi ya Morocco, tunacheza na Wydad. Kocha alimuona kabisa Chama alikuwa hana uwezo wa kwenda kuamua ile mechi. Alipogeuka nyuma kukumbuka ile mechi ya Mbeya City, akaona acha niende naye.
Kwa sababu watu wanampenda Chama kuliko kupitiliza, yani hata siku awe vibaya wao wanamchangilia. Kwa hiyo ninarudi kwenye swali lako. Kocha asiende na matakwa ya management, aende na CV yake na profile yake inavyomruhusu. Nimefurahi juzi nimemsikia sasa sijui hili either liko official au la. Mwekezaji anasema kwamba atakuwa pamoja na kocha kwenye kuleta wachezaji. Mimi nampongeza sana mwekezaji kama atafanya kama aliloliongea, kwa sababu engo ya upigaji pesa inakuja ya usajili. Ninamwombea Mwenyezi Mungu hili aliloliongea, usajili kulingana na kocha mahitaji atakuwa anayetaka, kwamba namhitaji mchezaji fulani aje kwenye position fulani ili aje kuipa Simba matokeo mazuri. Hatuna mtu wa kumlaumu baada ya pre-season Benchika atatupisha, endapo kwa yale ambayo yeye alipewa uhuru wa kusajili. Sasa hivi unamlaumu Benchika kwa lipi? Ana sehemu ya kujilindia, ana room ya kuweza kudance na kulinga, kwa sababu hii mizigo yote alikuta Simba.
Lakini kina Mangungu walisema hela haijatoka usajili.
Anatudhibitishaje? Ndio maana anasemaje, haya matusi yote uongozi unashindwa kukaa na kutoka ongea na sisi. Tunajua wa mashabiki, uongozi, wanachama mnaumia, lakini tuendelee kuvumiliana. Kuna moja, mbili, tatu tunakwenda kufanyia kazi. Ndio maana ya uongozi. Watu wanatukana zaidi ya miaka mitatu, hakuna kiongozi yoyote, wote wanaongelea uchochoroni. Toka, omba place, ongea, watu wanaumia. Mbona ikitokea page ina post inaongea, tunaomba radhi, kuna moja, mbili, tatu. Ndio inavyotakiwa kama kiongozi. Kiongozi wewe ni kama dustbin, shimo la taka, kila kitu utapewa. Timu ikishinda ni ya kwetu wote, timu ikifungwa ni ya kwako. Ndio maana ya uongozi. Uongozi sio kila saa wewe utapewa maua, utatukanwa, utabezwa, hivyo vyote. Hawa mitume, Mtume Muhammad na Yesu Kristo ni mitume ambayo ndio siku baadhi ya maumini tunaenda kuwaamini, lakini wote kuna baadhi watu walikwenda kwa fedheha. Yesu Kristo alitemewa mate kwamba wewe sio Muhammad mwenyewe, watu walifanya zambi kutaka kumbeza. Hivi vyote lazima unapotaka kutengeneza kitu cha kweli lazima ujue utapita kwenye nyakati tofauti. Huyu atakutukana, huyu lakini unasimama kama kiongozi. Mimi naipambania Simba katika nyakati zote. Toka nje, ongea. Uongozi mimi nawaomba wavumilie kwa hizi siku sita kuanzia leo, watu waachie Simba yetu.
Bwana, kumekuwa na taarifa ambazo nyingi zinatambaa katika mitandao ya kijamii, hususan wengine wanakuambia mwanadada Barbara Gonzalez pengine huenda akarejea kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Unadhani akirudi anaweza kwenda kuachieve kile kilichokuwepo ndani ya misimu minne katika utawala wake ule ule akiongozwa na Try Again pamoja na Mangungu, ama wanabidi waachie wasafishe kabisa, alafu mwanadada akirudi basi aweze kufanya vitu ambavyo ni bora zaidi ya vile vya misimu minne iliyopita?
Yaani ukitaka kubadilisha bench au management utoe yote, kwa sababu vitu alivyovifanya Barbara kila Mtanzania alikuwa anavijua. Kipindi kile tunasema kwamba Yanga nayo ilikuwa haiko vizuri. Akija sasa Yanga sasa iko vizuri ndani, uongozi, mashabiki. Yani blaza, sitaki kuongea sana Yanga, acha niongelee Simba kwa sababu hii ni press, nataka niongelee Simba kwa sababu mimi najua Barbara anakuja, lakini sio official. Kama atakuja ni jambo zuri. Uongozi wake kila mtu alishuhudia yule mama alikuja kufanya nini Simba. Tena sasa hivi anakuja upande wa pili, wenzetu wapo vizuri. Sasa ndo inatakiwa aje afanye kazi, apambane na figisu figisu za ndani na nje. Ndo maana ya kuwa kiongozi bora. Mimi nitashukuru endapo yule mama atarudi, kwa sababu kuna vitu alivifanya Simba na kila mwana Simba anajua yule mama alifanya vitu gani. Kwa hiyo mimi nitafurahi endapo kutafanywa rotation ya uongozi, uondoke uje mwingine, na ndo kitu ambacho wana Simba, mwana Simba yoyote ambaye ukimfuata sasa hivi. Kuna huyu GB huyu GB unamuona hivi, nimepigana naye mimi ndani ya media, tulikuwa tunafanya interview moja nani hapo Kinondoni, nilipigana naye, namueleza kabisa uongozi hatuna. Alilishika blaza, tukapigishana pale nini, wewe unaongeleaje habari za Simba kwenye media? Nikaambia mimi ndo sehemu yangu hii ya kufikisha ujumbe. Leo hii iko wapi GB? Si huyu hapa amenifuata mimi. Kwa hiki ninachokiongea, kuna baadhi ya watu watanielewa, kuna baadhi ya watu wataniona mimi sifai, lakini lengo langu mimi ni kuipambania Simba yangu. Siwezi kukutana na Mangungu, siwezi kukutana mimi na Mo.
Kwa hiyo mimi hapa nasema hivi, uwezekano wa Simba kubadilika upo, hatujachelewa. Ninaomba uongozi wa Simba, nimewapa siku 7. Siku ya leo imeondoka, bado siku 6, waachie Simba. Yanga